DAWASCO, pige makofi.
Shirika la Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASCO ndiyo lenye jukumu kuu la utoaji wa huduma ya maji safi na uondoshaji wa maji taka katika jiji la Dar es Salaam, Kibaha na Bagamoyo mkoani Pwani. Dira ya DAWASCO katika kusimamia na kutoa huduma ya maji ni kuwa moja ya watoa huduma bora ya maji safi na maji taka ulimwenguni. Lengo la DAWASCO ni kutoa huduma nzuri na ya gharama nafuu ya maji safi na uondoshaji wa maji taka yenye kukidhi matarajio ya wateja kwa kutumia watumishi wenye ari ya hali ya juu. Maadili ya wafanyakazi katika kutoa na kusimamia misingi ya utoaji wa huduma bora na endelevu kwa jamii inazingatia kumjali mteja, uaminifu, uwazi, ushirikiano, uwajibikaji na ufanisi. Sisi DAWASCO tunasema utarajiacho ndicho upatacho. DAWASCO ilianzishwa kwa sheria ya mashirika ya umma namba 1 mwaka 1992 kupitia tangazo la serikali namba 139 la Mei 29 mwaka 2005 baada ya kufutwa kwa mkataba wa kampuni ya City Water Service Limited. DAWASCO ilisaini mkataba wa ukodishaji wa miaka 10 kuanzia mwaka 2005 baina yake na DAWASA, ambapo DAWASCO inatambulika kama mwendeshaji wa miundombinu yote ya maji safi na maji taka, wakati DAWASA ni mmiliki na msimamizi wa miundombinu ya maji safi na maji taka. Kwa sasa shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO limeanza kutekeleza agizo la serikali la kuwaunganishia huduma za maji wananchi ili kufikisha idadi ya wateja milioni 1 katika jiji la Dar es Salaam, Kibaha na Bagamoyo mkoani Pwani.
Wafanyakazi hawa wamegawana, kila mmoja anajua sasa kwamba tuna lengo la kuunganisha wateja milioni 1 ifikapo mwezi Juni. Tumechukua hatua nyingi. Ili zoezi tumeligawa kwa awamu kubwa nne. Awamu ya kwanza itaanza na mazingira ya sasa yaliyopo. Tunatumia mtandao uliopo na mazingira haya, na hili zoezi limesha kuanza. Awamu ya pili tutakwenda kwenye upanuzi wa miradi midogo midogo.
Awamu hii inahusisha kufanya usanifu kwa kuwashirikisha viongozi wa serikali za mitaa, ambapo wanawasiliana na mameneja wa DAWASCO waliopo vituoni ili kusanifu miradi hiyo kwa pamoja, sanjari na kuchukua miradi yote inayoendeshwa na jumuiya ya watumia maji katika jiji la Dar es Salaam. Katika awamu ya 4, shirika limekusudia kuyahusisha maeneo yaliyopitiwa na mradi maarufu wa mabomba ya Kichina, ambapo maunganisho yataanza baada ya kukamilika kwa miradi ya Ruvu chini na Ruvu juu. Vile vile awamu ya 4 ya utekelezaji wa agizo hili la serikali inatarajiwa kuanza katika maeneo ambayo kwa sasa hakuna miundombinu na yako mbali kutoka kwenye mabomba makubwa, ambapo uunganishwaji wa huduma katika maeneo haya unatarajiwa kuanza mwezi Mei mwaka huu.
Katika kipindi cha mwezi Mei mpaka Disemba, hali ya maji tunayozalisha imeongezeka sana. Tunashukuru wafanyakazi wa mitamboni, mitambo sasa haizimi ovyo ovyo na mitambo inatembea. Tunashukuru sana wafanyakazi wa mtambo wa Ruvu Juu ambao ulikuwa unazimika kila wakati, na hii tangia mwezi Mei mpaka sasa hatujapata taarifa yoyote ya kuzima kwa mtambo kwa sababu ya matatizo yote zaidi ya mabomba makubwa kupasuka. Katika kipindi hiki, Mheshimiwa, maji yameongezeka kutoka milioni 7.8 mpaka milioni 8.4. Na maongezeko haya yanatokana na kudhibiti upotevu wa maji, mabomba makubwa, kuboresha hali ya wafanyakazi. Sasa wafanyakazi wana hali kubwa ya kufanya kazi, na pia tumeboresha kitengo cha maji taka.
Katika kutekeleza agizo hili na mpango ambao shirika limeutenga kwenye awamu kuu 4, limetangaza rasmi punguzo la gharama za kuwaunganisha wateja wapya, ambapo kwa sasa watalipia kiasi cha shilingi 200,000 na kupata huduma ya maji ndani ya siku 7 baada ya kulipia.
Kwa this time urasimu hamna, Na management imenunua vifaa vya kutosha, imeshaanza kusambaza vituoni kwa ajili ya kuwaunganishia wateja.
Serikali kupitia Wizara ya Maji na Umwagiliaji imekuwa na matumaini makubwa na shirika la DAWASCO katika kutekeleza agizo lake ili kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya 5 katika kutekeleza wajibu wake kwa wananchi kupitia dhana nzima ya hapa kazi tu.
Kati ya maeneo ambayo yalikuwa yananipa changamoto kubwa ilikuwa ni DAWASCO, kwa sababu ukweli kwamba ilikuwa imefikia hatua ya kukata tamaa. Lakini leo ninavyowaona hivi, najua nawaona hapa kama wote ni mabosi.